Ibara ya 5 fasili ndogo ya kwanza kwenye mabano tunasema ushindi lazima. Wenzetu ushindi lazima wanaitafsiri vibaya. Maana ushindi lazima sisi tunajiandaa kiorganization. Sawa? Ndio maana nikasema moja ziara yangu naenda kukutana nani? Na makundi yetu ya vijana mbalimbali ambao hawa ni sehemu kubwa ya chachu ya ushindi na kura za CCM. Lakini chengine sisi tumejiandaa kwa sababu wenzetu hawana sera hata moja. Kwa mfano, kama utazunguka mikutano yote ya wenzetu, watazungumzia muungano, utasema labda Hussein Mwinyi wa muungano kuunganisha yeye. Watazungumzia suala mamlaka kamili, watazungumzia sijui Maalim Seif. Hivi mzee wetu Maalim Seif yuko mbele ya haki sasa hivi, anachohitaji dua, Mungu amweke salama, si kumtumia kama sera. Huoni kuzungumza kujenga barabara, huwasikii kuzungumza kujenga skuli, huwasikii kuzungumza kujenga hospitali, huwasikii lolote katika mambo ya maendeleo. Sasa alafu kuna mtu anaweza kainuka akasema magorofa si maendeleo, wakati sote sema mashahidi, nchi zote zilizoendelea hizo tunazosifu, Dubai, Hong Kong, Ulaya, kwanza walipotaka maendeleo walianza kujenga miji na wakaanza kujenga miundombinu. Huwezi ukawa na uchumi mkubwa, huwezi ukavutia wawekezaji kama hujajenga infrastructures. Miundombinu ndio inakuwa facilitate, inarahisisha uwekezaji. Mfano kama sasa tunasema tunaweka kongamano kule Micheweni. Kwa sababu gani? Tunaweka kongamano kwa sababu ile miundombinu itakayowafanya watu wavutie waje kuwekeza Micheweni ipo, barabara upo, ipo, umeme upo, maji yapo, njia safi. Kwa maana hata mtu akija kuweka pale investment yake anakuwa ni rahisi. Hawa leo wazunguka mikutano mara 70 wazunguka. Ubaguzi basi. Wewe si kwenu hivi. Nani mimi nikuulizeni maisha ya visiwani kote? Cosmopolitans. Kisiwa chochote ni immigration. Watu wanahamia kutoka sehemu moja, tuko tulotoka Mombasa, Tanga, Sofana, tukahamia Pemba, Wagunya, Wadigo, si ndio? Wako waliotoka Hadharamuti huko Yemen, si ndio? Wakajita Shirazi, waliotoka Syria, waliotoka Irani na kwengine, walikuja hapo waliwakuta watu wa coastal. Hakuna mtu alikuja hapa akakuta pori akasema mimi ndo nimeanzisha Zanzibar. Kweli kuna watu walitoka bara Hindi. Kwa maana sisi sote Wazanzibari, sote sisi tumehamia hapa. Lakini waliotoka India, waliotoka China, waliotoka Hadharamuti, kote walipokuja hapa hawakukuta mwitu, walikuta watu wakaanzisha makazi na wao. Na ndio maana historia yote nasema watu wa asili wa visiwa vya Unguja na Pemba ni watu kutoka mwambao, sawa, kuanzia hiyo wa Hadharamuti unakuja zako unashuka Tanga, Lamu, Mombasa, sawa, unakuja coastal hii mpaka ndo watu walikuwa wanakuja kwa uvuvi. Hata sie kwenye mfano mdogo tu, sisi wenyewe tunatoka kwenye kisiwa kikubwa hapa tunaenda kwenye visiwa vidogo hivi, au sio? Kuweka dago, uvuvi. Watu walitoka leo wakaenda Kokota, sijui wakaenda kama sisi tunapotoka tunaenda zetu Misali, tunaenda Njau, au sio? Kwa maana hiyo Zanzibar is a cosmopolitan. Unapombagua mtu ukajifanya wewe ndo Mzanzibari halisi, hilo kosa. Sasa hizo ndo sera zao. Mtu atakwambia muungano. Kwani muungano Hussein Mwinyi, muungano umeunganishwa hata hajazaliwa. Sione kaburini kwa Karume pale, au sio? Sasa mtu ni kufilisika. Sisi tunakaa tunawasikiliza wenzetu wana sera gani mbadala. Sasa hivi mpewe nchi hii hapa. Wewe unasema barabara si maendeleo, unasema maskuli ya Europa si maendeleo. Haya maendeleo ni nini? Jamani, tuambizane kweli, maendeleo nini? Leo majengo wa China wale, wakati mimi naangalia sera yao wanafanya, mimi nimeenda China mara mbili kusoma. Walipokuwa Chairman Mao wanafanya reform kwa China.